Wagwan bwana, kutokea Plus One nchini Marekani, bidada Vanessa Mdee anazidi kuupiga mwingi sana katika penzi lake ambalo yuko kwa hivi sasa. Tunafahamu kwamba Vanessa Mdee kwa hivi sasa yuko nchini Marekani na ana date na kijana kutokea Nigeria anayejulikana kwa jina la Rotimi. Sasa Vanessa amezidi kuonesha penzi lake na kuliimarisha kila itwayo leo kwa mpenzi wake huyo bwana Rotimi. Sasa Vanessa Mdee bwana, leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutujuza kwamba ama kuwafahamisha mashabiki zake na wale ambao wanamfuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba amemnunulia bwana pete ya thamani sana shemeji yetu Rotimi, na Rotimi ana enjoy sana kudate na mwanadada kama Vanessa Mdee kwa sababu anaonyeshwa yale mapenzi ya dhati na anapewa lile penzi moto moto. Unajua kuletewa zawadi ama gift na mtoto mzuri kama Vanessa, afu ukiangalia ni mtoto fulani hivi ambaye mkali mzuri, lakini ana respect na anakuheshimu na anaonesha mapenzi ambayo anayo kwako, sio kitu cha mchezo mchezo. Sasa Vanessa bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametujuza kwamba ameweza kumnunulia pete yenye thamani sana mpenzi wake huyo Rotimi, baada ya kuweka video clip ambayo inaonesha akimkabidhi mpenzi wake kiboksi ambacho ndani yake kulikuwa kuna hiyo pete. Ukiangalia kabisa madini ambayo yametumika pale, unaona kabisa ni gold fulani hivi, ila bado yeye mwenyewe hajatujuza hiyo pete imegharimu kiasi gani ama gharama zake ameweza kutumia kiasi gani kuweza kuinunua hiyo pete. Sasa Vanessa aliweza kuweka hii video kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story akitujuza kwamba jamani, baby wangu nimemnunulia gift na gift yenyewe bwana ina thamani sana. Sasa hizi video aliweza kuziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Hebu tuzitazame video ambazo Vanessa aliweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba jamani, nampenda baby wangu na nimeamua kumnunulia zawadi. Sasa kazi kwenu nyinyi mawayuwayu ama nyinyi watu wa Instagram ambao mmezidi kulisakama ili penzi kila itwayo leo. Na Vanessa hiki ndo alichokifanya na akaamua kuziposti hizi video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hizi hapa. Sasa hizo ndo video ambazo bidada Vanessa Mdee aliweza kuposti siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, tena huko Insta story, akitufahamisha ama akitujuza kwamba jamani, bado nampenda bebi wangu na nina mapenzi ya dhati sana kwake kwa sababu kuna vitu vya kitofauti huwa anavipata kutoka kwake. Haya ni maneno yangu mimi Mswahili, la nimeamua tu kuitafsiri kwa sababu video kama ile unaona kabisa kwamba ni jinsi gani ambazo Vanessa anaonesha yale mapenzi ya dhati na anaonesha kwamba jinsi gani anamkubali Mnyamwezi na kumnunulia zawadi sio kitu kwake yani cha ugumu kiasi hiko, na anaonesha kwamba ana respect na ana enjoy sana kwenye penzi lake hili jipya. Kwa hiyo Vanessa Mdee kupitia ukurasa wake wa Instagram alitokea hizo video na akituambia kwamba jamani, niweza kununua zawadi yenye thamani na nimempatia mpenzi wangu ambaye niko naye kwa hivi sasa. Kwa hiyo bwana Rotimi bwana ana enjoy sana kuwa na bidada wa Kiafrika, bidada wa Kitanzania, kwa sababu anapatiwa mapenzi moto moto, lakini pia zawadi mazawadi pia nayo ni mengi ambayo yanamiminika. Sisi Waswahili tunasemaga zawadi mwago and stuff like that. So hivyo ndio vitu ambavyo Vanessa aliweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba kuna gift mpya ambayo ameweza kumnunulia baba watoto wake, na tunafahamu kwamba Vanessa pamoja na Rotimi wameweza kubarikiwa mtoto na wamempa jina la Seven. I don't know ni kwa nini wamempa hilo jina, na yeye mwenyewe nafikiri Vanessa alishawahi kutoa maana ni kwa nini ameweza kumuita Seven. I know that. Sio bana. Kwa hiyo hayo ndio yanayojiri huko kwenye page ya Instagram ya bidada Vanessa Mdee. Wewe una lipi la kuniambia msikizi wangu ambaye tunasikilizana every day kila itwayo leo? Drop a comment kule YouTube, ila usisahau ku subscribe, ku like na ku comment pia. Tu follow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name on the MRC, niita Vida Mswahili, Vida Mswazi, ukiniita Mwanasheria ilikuwa vyedi zaidi. Huku kwetu hatunaga ukwetu ukwetu, si tunaishi na wote sawa ama nini? Good day.